So wacha tuendelee na story. So okay, this is one of those issues where sijui kama tunafaa kuibonga juu yake, but nafeel tunaneed kuibonga juu yake juu ya younger dudes, sindio? So kulikuwa na hii post, Wavinya Maria has deleted all her pictures with Khalif Kairo. And now the issue is kuna watu wana feel like Wavinya Maria kufanya hivi inaonyesha vile wahenga walinena. Unajua vile wahenga walinena? This hoes ain't loyal.
Wahenga kina Chris Brown.
Yeah. So nataka kuwauliza, do you actually believe this hoes ain't loyal ama udem iko within her rights?
Ah, yeah.
'Cause cheki, mtanipatia views zenyu. Udem ameanza kudate a billionaire. At some point akadiscover billionaire si billionaire. Alafu akaamua kuambia billionaire, we enda holiday.
Anaona tu ni raia anajionea tu.
Akaambia raia, we enda holiday kajitome na kufuata. Alafu sasa raia iko huko, oh shit. Yeah. So Ian,
Ay, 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 ay.
Kama na believe.
Yes.
Yeah, kama hozi kuna yenye ukienda you know what you're getting into.
Wako loyal ama hawako loyal?
Kuna madem siku hizi wanakuanga na riders zao. Unanipeleka hii place. Mimi like my nini, my weekdays ziko hivi, my date night ziko hivi, na kama huwezi fika bro, hakuna pressure.
Yes.
Wanakuitanga han, hakuna pressure. Hii si ligi ya, hii si ligi yako. So inakaa, I don't know kwa nini ananipatia hizo vibes. Hizo vibes za ni dem mwenye hivi. Like ni dem yako na ni escort kiplani. Like wewe fans zako zikirun dry.
Kau
Inaongea mbaya.
Fans zako zikirun dry.
umejipanga you guy. You guy anako tu right.
Si demu wa makesi, si demu wa makesi ati uko in and out ati unapigwa simu ma DCI.
Usikimbizane kitu huwezi. Uwe si demu wa kuenda naye sijui Kasarani police station. Unajua kuna mademu wa kuenda naye Kasarani police station.
Kuandika statement.
Huyu you guy.
Si shauri wa nini?
Kwanza makarao akishamkalisha tu chini wamuulize, I want to ask you about this guy.
Si shauri wa makesi.
You guy hapo unamaliza.
Hapo ndio anajitoa.
Akiulizwa tu na karao, we want to talk to you about this guy.
This guy.
You guy anakutoka. You guy huyu ni dem.
'Cause hata nini, ni yeye alisema ilirudishwa.
Yeah.
There was a necklace that was bought.
Zizi, hiyo ilikuwa Shera Imani.
That was another person.
So Shera Imani ni ule mwingine. Wewe Shera pia alikuwa anatakiwa kwa sababu yeye kana katatu fulani kwa thigh.
Oh.
Na so hizi raya zenyu za red pill.
Alikuwa anaandikwa ati ni msherati.
Wakazinaambia ukipata msichana yuko na tatu yuko hapaja, jua huyo. Jua huyo. But sasa
Asapere ni Sierra Odunde.
but you guy, before
Red da. Red.
Yeah.
tupatie your 2 cents on this. Wavinya ndio ule dem wa Mr. Wang. Sijui kama mnakumbuka Mr. Wang.
Mr. Wang, namkumbuka Mr.
Yeah, John.
Kumbuka ile raya.
Wang. Alikuwa na dance na you guy anarudi rudi nyuma. Mr. Wang jo. Mr. Wang anaelewa our girls jo.
Jo, alafu na alikuwa anaambia jo kwa nini slang ya States, urban
Eh?
Yeah.
Wang.
Wang ni.
You unajua hiyo?
Eh?
Wang ni nolenga.
Yeah.
Oh, nina lenga.
Yeah.
Yeah, jo.
Yeah.
Oh.
Yeah, so kuna Mr.
Mr.
Wang, alafu kwa kijaka, Wang
Nalinga.
Wow.
mchomeka.
Eh?
Oh, Wang.
Najua.
Eh.
Alafu sasa ukisikia
Oh, Wang ni macho.
Eh.
hiyo Wang, huyu mtu amekasirika.
Eh. Eh.
So unakumbuka nani Wavinya jo alikuwa na traveling different lands na Mr. Wang.
Yeah, Jo.
Yeah.
Yeah. So alafu sisi unatujuaga sisi as dudes. Unajua ukitraveling na dem, especially ukishamweka kwa ndege, unajua lazima jo una expect jo lazima nyeti zipatane jo. Unajua hivyo jo. Yeah, so unajua unaweza pata like ile design ya pia kuna raha zinasemanga like unapata ile kitu jo unaipepeta kama umejam.
Kuliko.
Yeah, so unaweza pata kwa kijaka ni Mr. Wang, yeah, no Wang. Kochua dogino. Wakati anachapa hiyo kitu.
You got it.
Kweli jo. Kitu umespend on.
Ikawa vile
Eh?
Yeah.
sujiteteaga ati tunadharau ma Chinese ati hawajabeba.
Eh.
Unapata Mr. Wang jo. Jina yake jo.
Eh.
You guy.
Jo.
You guy anaweza kuwa anakumezeanga ka tablet. Unajua machinku tembea natu.
Yeah.
You guy anakumezea kamoja. Anamwambia Wavinya please.
Ya kufinya hii.
Tonight is tonight. Champions League.
Alafu Ian, sikia hii. Unajua na vile anaitwa jo? Wavinya Maria jo.
Eh? Eh.
Ila yeye inafinya
Finya Maria.
Eh.
Maria jo. Alafu cheki inasema kuna Maria Bikra lakini si huyu.
Eh. Eh.
But
Lakini chenye Mr. Wang alifanyaga udem jo was so good.
Wai, ai, ai.
Mpaka hata aliget out of character kwa interview.
Yeah. Yeah.
Yeah. Mpaka hata nani, niko sure hata Kairo alikuwa ana Google jo Mr. Wang.
Mr.
Alikuwa disturbed.
Wang.
Na
Mr.
Yeah.
Wang.
I think hapo ndio genesis ya mashida zake.
Yeah.
Ah, vile alianza kuuliza stori za Mr. Wang, unajua kila dem anakuanga na ule ex mwenye si unaelewa, akapatiwa chance ingine bado anaweza
Yeah.
Anaweza rudi, eh.
Na Mr. Wang niliona manzi alikuwa anacheza matawi ya juu, you guy. Alimpeleka ile base ya giraffe. You guy Musa magio base ya giraffe.
Na inakuanga breakfast. Haikuangi
Nilichekigi.
Mr.
jioni.
Wang alimpeleka base ya giraffe.
Yeah.
Nakumbuka tukibonga juu story jo.
Yeah.
Mr.
Ni place
Wang.
Akamwambia Wavinya, what's up?
mnalala. Yeah.
Wacha giraffe kupatie slice, you guy. Giraffe inaingiza shingo inauma slice na hey, you guy jo. And then akaenda kwa ile room ingine yenye ilikuwa na ka bedroom, and then kutoka kwa bedroom nikaswimo. Ulicheki hiyo picha ingine yenye watu walikuwa wanasema, hey, mbona Mr. Wang ako naye kwa bedroom? Anaambia Kairo, what's wrong with being with Mr. Wang in the
Yeah.
In the confines.
Yeah.
Judem alijitetea.
So hizo picha zote Mr.
Yeah. Yeah.
Wang hakuna mahali alikuwa amempeleka. You know.
Alijitetea yeye alikuwa tu ni social media manager.
Yes.
So if this guy is in the bedroom, she's in the bedroom.
Oh.
Yeah.
Asubuhi wanakunywa chai.
Yes. If they have to wear robes.
You guy
Si ndio hiyo you guy Mr. Wang.
walikuwa na dance na Mr. Wang.
You guy alikuwa na dance and then Mr. Wang alikuwa anakarusha cobra style, you guy. Ai.
Sikia ati Mr. Cobra style.
Alikuwa
But sasa
lakini Wavinya kanaweza, you guy.
But sasa wacha tukuulize jo swali fulani Mr. Rapcha hapa. So Chris Brown alisema this wasn't loyal.
Yeah.
Huyu dem kuachana na umse na kumhepa hii time, do you think alikuwa na need kubaki na yeye?
Ah, zi, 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 zi. Hiyo ni sheria, hiyo ni sheria kila mwanaume anafaa kuelewa, you guy.
Kwa nini?
Ah, si unajua alimuonesha matawi ya juu, you guy, mandege, yeye ni pilot, magari ya kifahari, maisha ya madate sijui wapi wapi.
Yes.
And then sasa tu waanze kufuatana police station. Haiwezekani.
Sikia.
Haiwezekani, you guy. Haiwezekani. Angekuwa anataka kufuatana police station, angetafuta tu raya kaa hiyo kutoka kita. Demu wa raya za mashida, you guy. Ah, anakuwaga by the time ako 25 ashapata raya yake ya mashida. Juu tuko wengi. Raya za mashida. By the time ako 25.
Raya za noma.
Juu raya za mashida zinakatianga zile, madam usinipeleke mbio na mambo ya bills, nielewe vile niko. So anakaga ashajua tu hii ni raya.
Yeah.
But huu msee alipatia huyu dem life yenye huyu dem anataka. Unajua kila dem kuna life anadai.
Yeah.
Oh.
Kama alikuwa na Mr. Wang sababu ya hizo kufly, si alisema alikuwa na fly naye. So alikubali huyu msee because atafly naye. So ikifika mahali guy ni Kasarani police. Haiwezi jo.
Aboard.
Hakuna airport hapo.
Hakuna.
You guy, alafu Kairo anakaa zile raya za just call my girlfriend and ask you guy.
Sasa.
But sasa kitu ilikuwa funny na huyu dem ni soja the internet. So kuna ira moja itagwa Asamo jo. Asamo ipendagi ira jo. So ilikuwa imedig into another one. So kuna video jo, you guy, kuna raya fulani ile ilikuwa na hangout na huyu dem back in the days jo. Yeah jo. Yeah. So hii raya unachiki dem mwenyewe pia ilikuwa inachapa kama flights na yeye. So ni dem amezoea the high life. Yeah, yeah, nimesikia hiyo.
Ah, huyu ni dem amezoea.
Amezoea the high life.
Amezoea high life. High life you guy.
Ah, amezoea.
Flights. Yeah.
Amezoea high life.
Achikia wao ni wale wakuandikiaga hashtag catching flights not feelings.
Yeah.
Catching fly. Na anazicatch, you guy.
Yeah. Yeah, ja.
Anazi
Kitu yote ile if I'm taking my woman out, si ndio? Na tunaenda pahali, I don't need kila mtu kujua. I just tuanze kupost mapicha. Oh, alafu tumeweka dishi. Hakuna kitu uona kaka lem ka hiyo kuweka dishi.
Oh, hiyo onekadishia
Yeah.
Yeah. Tumeweka kadishi kwa ndege.
za ndege.
Hiyo dishi ya ndege first of all inakuwaga horrible. Jo, hakuna chakula ya ndege nilishaikula nikafeel.
Kwanza you guy, Place nimeona hata kuna selfie amechukua dem akiwa anaware, you guy. Kuna kitu inakaanga like sucking ass kaa hicho.
Yeah.
Dem ajui chenye kinaendelea.
Yeah. Alafu pia sitakagi
Anakaa kama huyu.
Yeah.
pia alafu pia for madem pia sitakagi dem naweza anza kutrace nini yake, body count yake.
Huyu ni Kairo mwingine tu, ni vile hatumjui huyu.
Mutakaga tu dem like hata akuwe na body count ya 50 siwezi trace. Unajua unaanza kwa kutrace, oh Mr. Wang number 1, number 2 ni whoever the fuck this is. Iraego inaitwa ni Julius Oromo jo.
Ni Oromo, you guy.
Jo.
Yeah, jo.
Wasikairo manzejo alikuwa amejionea.
Yeah, jo. Alafu kwa kijaka Julius Oroma. Julius ametosha. So kuna hii raya Julius Oroma.
Ai, ai, ai.
Alafu apart from Julius Oroma tuingize Khalif mundajisi wa bank accounts Cairo. Hii raya je imevuruga ma bank accounts za wasee.
Uh-huh.
Yeah, je imevuruga. But I think if you lie to a woman that you are rich, alafu she decides to leave you when she discovers you're not rich, hajakufanyia chochote kibaya.
Yeah.
Unajua hivyo? 'Cause lazima ujue hivyo.
So,
Usifanyishe dem umempandisha ndege, umepiga hizi mapicha za kipumbavu, umeonyesha wasee vile nyinyi ni soft life, alafu afterwards hapo unampeleka Thagro. 'Cause Thagro haitakagi kujua.
The hard life.
Thug Rock, you guy.
Easy.
Yeah, jo.
You guy Thug Rock. Sina kwambia. Makarao wenyewe ndio wagawana nini? Makarao wanaanza kupigia udem, you guy. Makarao, you guy wanaga discipline. You guys sio the disciplined forces.
Yeah.
You guy wanaanzaga.
Yeah.
Madam, unafanya nini na hii chambasi? Unafanya nini na hii changili wewe? Hebu kuja kwanza station, tutaki mambo mingi.
Tulikuwa na
You guy akipigiwa mara tatu jo na raia iko na utambi. You guy anakutoka. Anakutoka juu nilicheki alikuwa ametry kuenda station juu niliona picha.
Yeah, huwa Wavinya. Oh, alitry ni siku za kwanza.
Alikuwa ametry kwenda mara ya first, mara ya first. I think akaona makesi.
She's not she's not cut out.
Sema kesi inafuata ila. Juu I think alikuwa amefikiria ni kesi moja. Juu ile kesi ya kwanza naye alienda.
Yeah.
Alimpeleka stage. Alimpeleka. I think alikuwa ready because alikuwa anafikiria ni kakesi kamoja.
Yeah.
Hii raia itageta. Lakini vile watu walianza kujitokeza, you guy. Mtu wa pili, wa tatu, wa nne, ai.
'Cause hata 'cause hata nilikuwa nashangaa na hiyo language unatumia. Ati Wavinya anapigwa na karao na uliza, "Do you know this guy?" Ai, kwange polite hivyo. Nani anaitwa ni Mwalimu Recho. Alisema alijua things have gotten serious vile aliitwa kurutu.
Yeah. Yeah. Yeah, ali nini kitu akajua.
Aliona ni kama atoki huko sasa.
Yeah.
Oh, kurudi sasa ni ule wa ndani ya cell.
Ati
Yeah, jo. Yeah, yeah, sino.
Wanakuanga na za ovyo, you guy. You guy makarao wanakuwaga hivyo. Ukienda na wife yako ni msupu na umefungiwa. You guy wanaanza tu hapo nje ya OB. Madam tunakwambia huyu mtu anaenda jela. Wewe angalia future yako. You guy uko ndani ya cell. You guy unagonga mlango jo.
Eh.
Madam usiamini hiyo story, ni kesi ndogo. You guy. Because makarao wagana za ovyo, you guy. So I think walitolea hiyo dem za ovyo. Sababu hiyo time alikuwa stage, sikuona ni hakurudi tena.
Guy alimedelete picha zote jo. The evidence.
You guy hataki kuwa na suspect, you guy.
Yeah. But ani
Yeah, juu dem kumuingiza box hata saa hii. Hata saa hii, you guy. Ningekuwa na namba yake. Sinampigia tu siku. Mwambia Wavinya hapo kuchapa Parklands, wacha hiyo mchezo yako wewe. You guy anampigia. Mwambia unafikiria utatoroka?
Anaingia ndo, anaingia ndo.
Haya, ngoja ngoja ni ngoja hapo mahali penye huko. Hey, yeah.
Ira iko out on bail lakini.
Iko out?
Ah, shit.
Yeah, ira iko out on bail na ikarudishiwa passport jo.
Mhm.
Alafu kitu ile ni bamba ni vile imerudishiwa passport, jinafaa kwenda US to look for investors.
Yeah.
Hey, you guy jo, mimi
Are you daring abroad?
Wow, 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 wow.
mwenyewe nilikuwa majuu.
Ai, ai, ai.
You guy, I don't think investors utafutwa hivyo. Hatuko na hizi noma. Kusrai works ni kama hii news haifikagi majuu. Imefikia wasee majuu. Watu wanajua wamekuwa kinyorosha watu hapa. Kwanza mimi naweza mu advice against ku travel to the US. Kusikumbuka wefuda. Hii wefuda kama ilikuwa na anything illegal, alafu kukuwe na any American citizens wale wameinvest kwa hiyo kitu, uzabaki umejipata yuko ndani ya shida.
Mwenye ashaikuwa victim. Yeah.
So mimi raia naweza ambia tu itulie hapa. 'Cause nicheketa BN alimuadvise akamwambia nyamaza. I think nani tena alimwambia, au msee mwingine anaitwa nani? Mijungu akamwambia that nini, that he needs to look for a mentor, najua.
Yeah.
Alafu jo Mijungu jo alimtolea zingine za ovyo, you're not mature enough to handle money. Kuzira unajua wasi walikuwa wanalipia, umelipia nini Honda Vezel.
Nilicheki hizo. 'Cause
Hii raha jo imeingia kwa ndege jo.
anaiembe Honda embezo.
Honda Embezo. Ila iko pale. Ilikuwa do za wasee jo.
Ni Subaru, ni Subaru Outback.
Hii ukiona do hivi, ilikuwa ni do ya Duncan Odhiambo. Amelipa 3 million.
I hope she chooses Jamaica this time round.
Jamaica.
Na unajua 'Cause ameona tu Jamaica iko tu pale waki fly over.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa cockpit.
I hope she chooses.
Alikuwa anaita hivyo you guy.
But you guy US jo.
On the cockpit.
Yeah.
Dem alikuwa anatulia kwa cockpit. Ampeleka kadhaa wa kadha. Amewapeleka sana.
Hiyo time sina nakwambia.
Yeah, unajua sasa ukisema cockpit.
Alafu iraya.
Eh?
Alafu iraya nini?
Eh?
Hiyo time jo, alafu unajua time ndo dem anakwambiaga hivyo.
Mm.
Eh? I'm not your cockpit. I want the real one. Anasema unajua anadai the real one jo. But yeah,
Mm. Ay, ay, ay. Eh.
But
but so tukimalizia na story za madem, dem akikuacha juu ya do kuzula mimi I think alisense. Kuzula mimi aliendaga India alafu akubaiwa chain.
Mm. Mm. Once, eh.
Nacheki. So I think for maboy anafaa kujua jo.
Mm.
Kuna kitu inaitwa the gift of gab.
Mm.
Kujitetea. Si lazima kuwe na nini.
Mm.
Like mademu wengi unajua sio sema kama mademu wanapenda pesa.
Mm.
Zi mademu hawapendi pesa.
Mm.
Promise.
Madem au utaka kuwa na potential, si ndio?
Yeah.
Alafu apart from potential, we mwenyewe the average Kenyan girl ajali kama mko kwa private jet.
Mm.
Ukimchukua tu na 10K yako, juu kama Julius Oromo, hiyo kitu haikuwa private.
Mm.
Ilikuwa tu ni ya kawaida, unajikiana ka kitambaa.
Oh, ni ya kiraya.
Yeah.
Mm.
Yeah.
But nani alikuwa anawapeleka na vitu private nini nini, you are inaitwa ni overcompensating, unajua?
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
We mtreat tu kitu kidogo, mpeleke out, unajua, mpeleke kadina, alafu ile time amekupatia itina jo, go all out.
Mm. Mm.
You guys sweat kwa hiyo kitu.
Mm. Mm. Mm.
Una sweat mpaka check unafanya tu yeah.
Eh.
Pale D9. Hapo ndio sasa, hapo
Yeah.
Sikia majirani wanapiga nduru eh.
Yeah.
Mm.
Ian.
ndio unajikopa compensate
Mm.
Unamspark na sweat.
sasa.
Mm. Mm.
Drip.
Hiyo ndio inataka jo.
Yeah.
Drip.
Mm.
Yeah, cause ukiangalia Julius Oromo. Julius Oromo alikuwa na post picha hii inakukalia gari ya kifahari kweli.
Mm.
Hii kai gari ya kifahari.
Z. Mm. Z. Hii hata inakaa Uber.
Yeah.
Yeah, you get inaka
Yes, nakwambia. So
Mm.
eyewitness jo.
inaonyesha Julius Oromo ilikuwa tu ni ndege
Mm. Haka ni kagari kadogo kabisa.
Yeah.
Mm.
alafu unalenga. Unajua hivyo?
Mm.
Hii ni raia ndege alafu unalenga.
Alafu huyo Romo you guy ananikalia jo, ni zile raya zinaweza kamata mazi. Hapa Wavinya you guy alipay for every coin ya
Si nakwambia?
Eh, juu anakaa zile raya za ngoja nifike hapo. Ngoja nifike hapo.
You get, you get nani if nani if Wavinya was to talk about Oromo, you guy, what anaweza sema, wacha nikwambie, walikula.
Eh. Eh, tunaweza sikia maneno. Eh.
Walikula.
Eh, hata hiyo siku ya interview ya Eve Mungai ingekuwa wameguza Oromo bala ya Wang. Ah, hiyo guy ingekuwa ni break up jo. Ingekuwa niambie huyu jamaa vile ilikuwa sababu.
Because sasa like anaweza sema Kairo alikuwa boyfriend, Oromo alikuwa chiropractor.
Eh. Eh.
Alikuwa na work on that back. Yenyewe jo. Yeah, but
Huyo Romo ako na story na Wavinya. Niko sure Wavinya hizo ni zile aongeagi mbele ya watu.
Yeah.
Labda tu kwa girlfriends. Hey, this guy, men can be evil. Anaambia tu mademu wenzake, tell us girl.
Alafu unajua anatoa gani at the end?
Eh.
But I still miss him.
Eh.
Yeah.
Kwa tunapata Oromo haikuwa ni do.
Eh.
Ilikuwa tu ni kwa
Oromoni.
Ninalenga you guy.
kijaka chunda Oromo.
Eh.
Igaje ile maanisha nini?
Eh.
Seunyetu imetosha. Yeah.
Ay, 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 ay.
So.